Akapigwa knockout tayari, knockout nyingine tayari ameshaondolewa kwenye mchezo. Kilichobakia ni yeye anasema anataka kwenda FIFA, na sisi tunamwambia kesi za FIFA lape tu. Yeye
Usimuite professional bwege bana.
akatafute jambo lingine la kucheza nalo. Ile Yanga ya sasa hivi sio ya kucheza nayo. Na akifanya masiara wanamfunga. Wallahi nakwambia akifanya masiara wale wako serious. Mimi nakwambia katika watu hawana masiara,
Magoma yupo serious.
katika vitu watu hawana masiara navyo, wale watu hawana masiara na Yanga. Wanajua namna gani inafurahisha nchi na inahitaji kwenda hivi. Wewe kweli mama kaka jukwani anasema anatafutia wadhamini Simba na Yanga, alafu wewe kuku mmoja utoke eti ukaishtaki Yanga kasi ifungiwe. Wewe unaijua timu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wewe?
Inawezekana. Anachezea moto.
Anachezea moto. Hapo nikimwangalia ni mzee ambaye tayari akili yake imerudi. Unajua nyie hamjui kwenye ukuaji wa binadamu kuna akili za utoto ambazo tunakuaga nazo tukiwaga watoto, lakini tukisogea kwenye ujana huwa tunakuwa na akili timamu zilizonyooka, na ukisogea kwenye uzee, utu uzima wa mwisho, nao unarudi kwenye akili za utoto.
Za utu uzima. Ishia hapo hapo, usije ukapitiliza. Ishia hapo hapo, usije ukapitiliza.
Yaani yule Magoma saizi yuko kwenye akili za utoto za Magoma.
Ah, tulia bana na wewe.